الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ndugu zangu, katika darsa yetu nyingine tena ya tabia nzuri katika Uislamu, bado tuko katika definition ya akhlaq au ya tabia. Tukasema kwamba katika darsa yetu iliyopita taarifu hii kama alivyoinakili mwenye kitabu Al-Akhlaq wal Adabu Al-Islamiyya, anasema kwamba huwa suratul batinatu lilinsani wallati yumkinu an tadhhara lilakharina biashkalin mukhtalifa. Anasema ni sura, ni kitu kilichokuwa ndani ya mwanadamu ambacho kitu hicho kinadhihiri, kinawezekana kudhihiri kwa watu wengine kwa hali tofauti. Ala jawarihi dhahira, juu ya viungo vyake vilivyokuwa wazi. Wa huwa sajia wa dinu wa taba, nayo ni sajia na dini na taba. Tukaelezea kwamba na tukatoa mifano ya vipi mtu tabia zake zitajulikana mbele za jamii wakati yeye anapoongea, na tukanakili mfano mzuri wa Nabiyullahi Ayub alayhi salam, wakati Mwenyezi Mungu alipomuonda, wakati Mwenyezi Mungu alipompa mitihani. Pamoja na hayo yote, Ayub alinyanyua mikono akasema, alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, ninakushukuru kwa chochote ambacho umenipa na chochote ambacho umekitoa kwangu. Neno letu ambalo lazima kuliweka wazi katika definition yetu, katika taarifu yetu hii, ni neno asajia, maumbile. Taarifu inatuambia kwamba tabia ni kitu cha maumbile, ni kitu ambacho mwanadamu anacho, ni kitu cha nature. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema, fitratallah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Fitrat Allah ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Maumbile haya Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu, la tabdila li khalqillah,